Wametupa tear gas, hatuendi, hatuendi, tumetupa tear gas, hatuendi, tuue, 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 leo mnatuua, leo mnatuua, hatuendi, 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 hatuogopi tear gas, hatuogopi tear gas, hatuogopi tear gas, hatuendi, hatuendi.
Kakamega oye! Hatutoroki leo. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo, hatutoroki leo, hatutoroki leo. Kitu zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Funika na jacket, funika na jacket, mkutano lazima itaendelea. Tuendelee tusiendelee, hakuna siku. Leo hatutoroki. Zima hiyo kitu kama nyongi ya jana. Vijana mrudi, mrudi, mrudi. Leo hakuna mkutano inaisha. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Piga ingine kama uko nayo. Kumambao, piga ingine umbwa.
Now, I hope you guys are taking notes. I really hope you are taking notes. Leo Sifuna ametuambia jacket ni very important kwa uzimaji wa tear gas. Next time maandamano jacket ndio tunabeba. Heri tukose nguo, tunaenda na jacket. Jacket wakiruhusa tunafunika. Tunafunika wenyewe tumeambiwa tuzime kama nini? Tuliambiwa zimeni hiyo kitu kama nyongi. Sifuna utatuambia ni wapi ulipatana na Sifuna. Oh, mwami. Anyway, ninaambia uko State House leo. Chai inaonja sewage. Chai na konyagi. Anapiga sipi ya chai anakunja sura ni kama tequila. Ni mbaya. Kuna mtu leo anakula mangumi, sisemi ni nani, lakini kuna mtu anapigwa ndio mwami. Anyway, one time train that some na mimi ndio Sifuna. Thanks.
Wewe kijana, wacha hiyo, wacha hiyo, usimpige, mwachana na yeye. Usimpige, usimpige. Wewe kijana, polisi wacha kupatia raia pingu na tear gas wakuje kwa wacheni hiyo tabia. Kazi mzuri ni kushika hawa watu na kupeleka police station, lakini wacha kupiga huyo. Wacha kumpiga. Wewe, wacha kumpiga, wacha kumpiga. Mlete hapa, mlete hapa. Mlete, mlete hapa. Hapa, mlete juu. Haya, tosha. Vijana ria. Vijana ria. Vijana ra. Vijana team.
Ai, ilikuwa ni kiukabanyola. Wewe unasema nini? Sasa unajua nini Manjege wakatupatia gas kwa mkutano. Wakasema manze wamesimama ground. Hakuna mahali tunaenda. Raundi hii tear gas tuna unajua watu wa Kakamega ile ni bangi wanavutanga wewe. Sasa tear gas ndio kitu inawashtua. Wamesimama ground. Wacha tear gas ingie kwa manini, kwa mapafu jo. Alafu wanatolea kwa masikio. Mimi nakwambia ni mbaya jo. Unaambia mlisema tutafika Kakamega, hapa ni wapi jo? Mimi nakwambia sasa since za siasa hizi ni noma wewe. Na sijui Sifuna anaendelea kukua tu nini popular tu. Nyewe ODM ilifanya fiti kuchuja huyu jamaa. Sasa zingine wacha nikwambie kwa maisha, lazima watu wakuchuje ama nini society ikukatae ndio sasa shughuli zako ikuwe mwecheche. Nakwambia usitake jua.
Tukae chini viongozi, tukae chini. Tukae chini. Tukae chini tafadhali. Tukae chini. Tukae chini. Chini viongozi. Kakamega oye! Kakamega oye! Leo nataka niwaambie, tafadhali kaeni chini viongozi. Hakuna mtu anaharibu hii mkutano. Haitawezekana leo. Kaeni chini tafadhali viongozi. Naomba. Naomba tukae chini. Kakamega oye! Kakamega oye! Munaniona vizuri? Munaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Kakamega nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Hapa ni nyumbani, hapa ni nyumbani. Nataka viongozi ambao wamefika hapa, vijana, leo hatutupii polisi yoyote mawe.
Wacha watupe tear gas, tunazima kama bangi ya jana na mkutano inaendelea.
Pigwe teke sita.
Haitawezekana leo. Tafadhali, haitawezekana leo. Msitupie polisi yoyote mawe. Wachaneni na yeye. Tafadhali naomba muachane na yeye. Wacha tuendelee na mkutano wetu, si ndio? Wangapi wanasema tuendelee?
Guys, mumeona venye watu wa Kakamega have dealt with goons who were ferried to go and disrupt that rally in Kakamega. By the way, the people of Kakamega, I didn't know your game, man. I was not familiar with your game because tear gas imetupwa pale katikati penye Sifuna alikuwa anaongea. Watu wakasema hawaendi. Sifuna pia akawaambia, oh, waendelee kutupa, leo hatutoki, leo hatubanduki, na hiyo tear gas izimwe kama nyongi ya jana. Oh, by the way, by the time I was recording this video, I thought nyongi was hizi vitu zinanunuliwa hapa TikTok za kunyonga, but I've just realized that it is ile ya jana, eh? Venye inazimwaga zimwaga haraka haraka, you get.
Usikii hivi ndio Babu Owino na Edwin Sifuna waliland Kakamega, na hii si airport, hii ni shamba ya mtu. Alafu pilot analipwa kama mtu wa nduthi na M-Pesa manze. Kwanza hapo hivi walikuwa wana bargain. Sasa kutoka hapa wakaingia manze tuktuk manze hadi kwa rally. Sasa hizi lazima manze watu wakuwe rada. Ni juu ni noma wewe. Hauwezi tu enda tu unaingia tu nini ovyo ovyo. Wewe.
So guys, ndio tumemaliza Kakamega. Maana mpaka kunanyesha. But then nimerealize every time tukimaliza rally ya mimi ndio Sifuna kunanyesha. Sijui ni God ana approve anyway. Tukatupia tear gas, ndio. Nawaambia Sifuna ametuambia tuizime, watu wameizima kama nyongi. Imezima imezima. One time. I tell you, people mean business. People mean business. Anyway, mimi ndio Sifuna. Je, wewe? Sembuse wewe. Ili mradi wewe. One time.
Yani guys, pale Kakamega nimependa vile jeshi imedeal na magoons pale. Nimependa vile jeshi ya baba imedeal na magoons. Yani pale unapigwa, unanyoroshwa, alafu unaletwa uokoke pale kwa madhabahu kwenye viongozi wamekaa kwa podium. Unaambiwa, unasema hivi, hapo mwanzo kulikuwako na Sifuna, na Sifuna alikuwa na sisi, na sisi ndo Sifuna. Wanakuachilia, alafu Sifuna anasema hii peleka hospitali. So ni noma sana. So kwa wale wote mko Kisii, mikutano ya Kisii, naomba Wakisii mulearn lesson moja ya kudeal na magoons. Iwapo magoons wa kijana hapa wa South Mugirango Silvanus Osoro wanakuja kuharibu mkutano ya United Alternative Government ya Matiang'i, hao vijana wa Osoro mumeona vile wanafaa kubatizwa. Sisi tuko na Matiang'i, lakini chini ya maji tuko sifunated mbaya sana. Sisi ni vijana ya baba ndani ya Jubilee, tutadeal na nyinyi. Karibuni sana Matiang'i Kisii, karibuni United Alternative Government, karibuni Kisii.
Kakamega. Si you guys hamchezi bana. You guys hamtaki mchezo. Mumeturn up a good one bana. Na mumenyorosha magoons. Mumenyorosha magoons mpaka nikaonea goons huruma bwana. You guys mmenibamba vibaya sana by the way. Tear gas warushe, hamuogopi. The rally must continue, doesn't matter. Hakuna intimidation inafanya kitu yote isimame hapo. You guys have done well bwana. You guys have done well. Na I hope the same energy kuwa replicated in other counties. Mwende Machakos, mwende Kiambu, mwende Narok, mwende kila mahali, mtembee Kenya mzima bwana. Nchi lazima ilindwe. Wanatuambia nini bwana? Wacha serikali ibaki inashindwa, watafocus wapi? Watafocus na Gachagua, watafocus na Sifuna, watafocus na, they don't know who to focus on. Will they focus on ODM or will they focus on even campaigning for themselves? Hawatajua wafanye nini bwana. You guys are doing a good job bwana. Mambo ni one time.
After imemaliza chain na zimu haraka. But I didn't know that you can even zima tear gas with a jacket. Ai, watu wa Kakamega, I mean, tumekuwa tukipigwa tear gas hapa sana. Yani hamwezi tufunza hizi matactic. Kumbe you guys knew that water was not really the solution to tear gas. Kumbe jacket pia ni muhimu. I mean, the people of Kakamega, you are brave.
Mimi sijaiona watu wenye ni brave kama watu wa Kakamega. This is amazing. And by the way, to all the Kenyan people, we are taking notes. Tuambie watu wa Kakamega, tumeshukuru sana and we are taking notes.